Kicheko, hebu simama.
Ah, Mosi Kishuzi, naomba nisamee dadangu. I'm so sorry.
Sasa nikusamee nini? Hujakosea chochote. Wewe si unataka utamu? Chagua sasa, utachukua hapo, utachukua ndani.
Ah! Ah, mama! Nimekoma, nisameni.
Kicheko, njoo chukue kwangu, achana na huyo baunsa. Mambo yake mkali mkali. Njoo kwangu.
Ah, wewe sitaki. Mama, naogopa.
Utaki kuzini kitu gani? Wewe ulikuja ulikuwa unataka nini?
Ah, Mosi Kishuzi, nisamee, sirudi tena.
Uelewe kitu gani? Njoo chukue hapo, unakuja uje.
Ah, nisameni Mosi Kishuzi, nisamee, sirudi tena mimi.
Kicheko, achana naye wewe bwana, njoo huku. Mbona mimi nilivyokuwa mpole, mtoto mstaarabu.
Ah, wewe unaonekana wewe mbakaji, mimi sitaki dhambi. Unajua mimi mtoto wa shehe. Kwa mama kanikataza sichezi michezo hiyo, nataka kwenda nyumbani.
Ehe, haya niambie nani kakutuma?
Jojo huyo, Jojo na mwenzie ji wamenituma na wameniahidi nikikuja kukushenyenta wewe watanipa pesa na utamu. Sema naona iko hapo imenichanganya, naogopa.
Haya basi haina shida. Njoo hapa uchukue hela, utamu kachukue ndani.
Ah, huyo ndani anaonekana mkatili, naogopa.
Njoo chukue hapa hela.
Nisamee Mosi Kishuzi.
Njoo chukue utamu.
Ah, mistaki. Nisamee, nisamee.
Njoo chukue hela hapa.
Ah, nyie mmenichanganya, mnanivuruga kolabo. Mimi naogopa.
Njoo chukue bwana utamu, akikuchanganya huyo. Pesa utamu vyote nakupa mimi.
Ah, oh. Mistaki, mishe, mimi mtoto wa shehe. Naogopa kuzini.
Njoo chukue hela bwana. Je, aha, wakicheko na lana. Ah ah. Njoo chukue.
Mosi Kishuzi, mimi laana sina, kia Mungu laana sina.
Sasa basi nisikilize kwa makini. Tena unisikilize kwa makini sana kabisa. Hao ambao wamekutuma haujui upande wangu wa pili. Na wewe ulikubali kuja kwa sababu upande wangu wa pili hujui. Sasa ushanijua kabisa, kielele chako kitakuponza. Siku nyingine ukituma na wapuuzi wenzio, upuuzi wenu malizeni huko huko. Kwangu usiniletee, umenisikia wewe?
Nimekuelewa Mosi.
Apotea.
Sawa, asante pacha, bye.
Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenye. Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenye.
Haya baba, wapi?
Mke wangu.
Kwa hiyo unataka kutoroka, si ndo manako? Haya, rudi ndani kakitulize. Sitaki upumbavu leo.
Sasa mke wangu, tukikaa wote nani ataleta chakula?
Hata ukitoka ukienda huko, unarudi hauna chochote. Sasa si bora ukae ndani tutazamane, ili kama kushiba tushibe kutazamana.
Naingia ndani kwa heshima yako tu. Haimaanishi kuwa nikiingia ndani kuwa umeniweza sana. Maana nyinyi hamchelewi nyinyi.
Oh, mume wangu nimeweka kwenye kiganja afurukuti si nani.
Sitaki. Naingia ndani kwa heshima yako tu. Na mimi mtunzie heshima yangu. Sawa?
Nenda bwana.
Huyu kamtaka yule, yule kamkataa, mara akaenda kwa yule, mbona ni balaa. Aiye, hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msela. Ushirikina umetawala, haiwezi masihara, ukizingua mahala, mbona utafunga biashara. Genge, genge, genge letu ah. Kusutana na umbe, hili genge ni bala, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Kusutana na umbe, hili genge ni bala, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, kila siku tu yale yale, uonda nyegenge.
Mwenyekiti, mheshimiwa, kiongozi wa maana kabisa, unatuongoza vizuri pale gengeni. Aise, hakuna mheshimiwa kama wewe. Bwana. Mwenyekiti, sijakuona leo kwenye biashara zetu vipi?
Wewe mnafiki sana.
Ni mnafiki.
Hivi mtaweza kweli kushindana na mimi? NARABUKU baba lao. Hakuna kenge wala mbu wala mpuzi yoyote ambaye anaweza kunitoa kwenye magenge hayo. Tumeelewana?
Mimi nifanye mapinduzi? Mimi ujasiri huo nimeutolea wapi? Kuanzia lini? Mimi siwezi. Mimi siwezi ujinga huu, siwezi. Wallahi nakwambia mwenyekiti, mimi siwezi.
Mara ya kwanza ulimleta Kimwaga akazuzwa kwenye magenge yetu nikakuacha.
Mimi
Unajisaulisha, si ndio? Nikukumbushe? Nifukue makaburi, si ndio?
hapana, hapana, hapana mwenyekiti, hapana.
Mara ya pili unapanga mipango wewe na wenzako ya kutaka kunipindua na kusamehe. Ila ukija kufanya kosa jingine tena kubwa, kitu ambacho nitakufanya Kagoro, utajuta ni kwa nini umezaliwa kwenye hii dunia. Utajuta.
Mwenyekiti, nimekuelewa. Sirudii na hutosikia hata mara hiyo, hata mara moja. Na hao wanafiki hao, nakuomba wasitugombanishe. Mimi nakuamini kiongozi wangu na husikii.
Mwenyekiti wako ni nani Kagoro?
Wewe NARABUKU,
Mwenyekiti wako wa magenge yote hayo ambayo yamekuzunguka kwa miaka 4 ni nani Kagoro?
NARABUKU kubwa babaki.
Sasa wewe na wenzako wote ni watoto wadogo na kwangu bado hamsumbui. NARABUKU kuba babake Kagoro, chizi we. Wewe Mama Amina na kwangu bado sumbui.
Kiongozi, sasa hayo matusi. Mimi ni Mama Amina?
Unakataa kwamba wewe sio Mama Amina.
Hapana, Mama Amina.
Wewe nani?
Mimi Mama Amina.
Unaweza kuondoka.
Kusutana na umbe, hili genge ni bala, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, kila siku tu yale yale, uonda nyegenge.
Hivi fala wewe, we mjinga yule kutuma kutoa miguu yako na upumbavu wako na koromeo lako na sura yako ilivyokuwa baya hilo, kwenda kumwambia NARABUKU kwa sisi tunataka tumpindue pale gengeni. Ni nani? Nani kakwambia?
Wewe baba, kwani uongo? Hamtaki kumpindua? Huo ndio kweli. Mimi nimeenda kumfikishia tu taarifa. Alafu usichokijua, mimi Baba Levo yule Mondi. Kwa hiyo kila kinachotokea lazima nimwambie. Hey.
Wewe Baba Levo NARABUKU Diamond, si ndio manake?
Wewe mjinga, nitakuja nikupige wewe faa, nikupige wewe. Nikupasue na sura yako wewe. Nikuharibu haribu wewe mjinga wewe. Wewe.
Nacheka kwa dharau. Unaweza? Kama unaweza jaribu, alafu uone mtu wa Narabuku. Unamjua Narabuku? Narabuku ana roho mbaya. Niguse. Yaani ukinigusa mimi, sawa sawa umemgusa mkono wake kushoto, mimi ndio mkono wake kushoto. Baba Levo, aka Kicheko. Niguse uone. Nipige uone. Unaweza? Nipige. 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 Try, try, try. Hit me, hit me. Kumbe babake nikuonyeshe.
Sasa kwa taifa lako, simuogopi Narabuku. Simuogopi hata mara moja. Tena nakwambia simuogopi. Nitakuchana chana sasa hivi mjinga wewe. Wewe. Si nikubamande wewe fala wewe.
Niguse nikuchane chane na viwembe. Niguse nikuchane na viwembe. Niguse alafu uone. Na siogopi, piga, piga. Piga baba, sitishiki. Oh my God, umechafua pamba tu. Huyo. Kumbe babake. Nimekaza tu ila hapa nasikia haja. Haja nataka kutoka. Ila mna mwingine ala. Kocha wa Narabuku. Yule kazi anayo.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushiriki na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu, Mola hukumu hali genge letu, machafu yao wanayafanya genge letu, kila siku tu yale yale genge letu, uunda nyegenge genge letu.
We chenga chenga mbili. Umeyamunya, umeyatimba, umeyakanyaga. Wewe ni mtoto mdogo, alafu kwangu usumbui mama Amina we. Haya kulikoni? Kwa nini leo hujavaa msuli na umekuja kwenye magenge haya?
Shanichanganya. Nimejisahau.
Utajisahau sana mwendo wazimu wewe. Nilikwambia kwenye haya magenge na huu mtaa kuna majimbo ya watu. Haya kulikoni umeenda kufanya fujo kwenye jimbo langu?
Kwani wewe baba unagombea?
Mimi kugombea? Mimi nigombea na nani wakati mimi mwenyewe ni mshindi? Yaani unaambiwaje? Hapa mimi kila kitu kiko chini yangu. Kulikoni kupita kwenye mitaa na kuleta shida kwenye jimbo langu?
Mimi hapo hata bado sijakuelewa unazungumzia nini baba.
Utanielewa tu baba. Utanielewa. Chenga chenga mbili, sharobaro vingunguti kwenye nyama za bukubuku. Wewe umefanya makosa 6 na sasa hivi umeongeza kosa la 7. Wewe kumwambia piskali yangu peace mtoto lumisaji kwamba akienda mbele kama arudi nyuma na akienda nyuma kama arudi mbele. Unabwata unaniuliza. Wewe kumwambia kwamba wigi ambalo nimemletea limetoka zake Dubai kanitumia mtoto Molini. Wigi OG, wigi 1,800,000, alafu unasema wigi lake kama chavi. Unabisha, wewe ulikuwepo?
Huyu mimi nikajua unaongelea nini, kumbe yule Lumisaji. Mimi hata sikumuita yule pale, shobo zake mwenyewe napita tu kaniita handsome boy hi. Ndo nikaenda kumsikiliza.
Tulia wewe, funga domo lako. Ameniambia kila kitu. Mtoto kaja kafula, mtoto kaja kanuna, nusu chupu chupu vitu vyangu asinipe, nisijipigie vitu vyangu kwa sababu yako mwendo wazimu wewe. Sasa umefanya makosa 6. Kila kosa ni 100,000. Na hili kosa jingine la kutovaa msuli 100,000, jumla 700,000. Faini unatakiwa kulipa.
Sasa kwa kosa gani kubwa mno babangu?
Kwa kosa gani kubwa mno? Kosa ni kosa. Na ukishafanya kosa kwa mtu wa makosa, unahukumiwa kwa makosa ambayo umeyafanya. Sasa utaamua ulipe hiyo 700,000 au ufunge genge uende zako Vingunguti kuchinja ng'ombe na kukamua utumbo na kucheza cheza na mavi huko machinjioni. Tumeelewana?
Ai.
Unabwata unaniuliza. Na uilipe sio kwa awamu, kwa mafungu mafungu. Unatakiwa kulipa 700,000 keshi, hakuna usumbufu wowote. Tumeelewana? Kenge wa mayai, kenge wa blue, kenge wa Vingunguti.
Nitafanyaje mnyonge mie? Nitalipa hiyo 700,000. Ila mpaka niende Vingunguti.
Nini?
Mpaka niende Vingunguti.
Uende Vingunguti? Sasa funga genge mpaka utakaporudi ndio ulete hela. E A E I O U. Narabuku kuba babake chizwe. Ole wako urudie tena. Maji utaita mma. Kuba babake.
Ai. Chatimba tayari. Aini 700,000. Ukiangalia msingi wake tu hata laki haufiki. Afu anataka 700,000. He. Ila itabidi nitoe tu. Ila ili baba nalo linahangaika. Malaya kila demu wake ukimgusa kwambia jimbo langu. Asi atamaliza tu ngoma nzima huyu baba huyu. Ai. Ngoja niende Vingunguti mimi nikafate 700,000. Nisije nikakaa hapa nikazua mengine bure. He. Ai.
Genge, genge, genge letu. Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale uonda nyege